Maamuzi mazito. Sakata la mchezaji wa kimataifa wa Yanga raia wa Ghana Bernard Morrison kutoonekana ndani ya timu sasa limeingia katika sura mpya baada ya kufichuka kuwa huenda mchezaji huyo akavunjiwa mkataba na Yanga au akakutana na rungu zito la adhabu kutokana na utovu wa nidhamu. Mara ya mwisho Morrison kuichezea Yanga ilikuwa ni katika mchezo wao wa ligi dhidi ya Azam FC ambao ulipigwa Desemba 25, 2022 na ubao ukasoma Azam FC 2-3 Yanga. Morrison tangu amejiunga na Yanga mwanzoni mwa msimu huu amefanikiwa kuichezea timu hiyo michezo 10 akihusika katika mabao 4 ambapo amefunga mabao 2 na kuasisti mara 2. Habari zinaeleza kuwa Morrison alifanya utovu huo wa nidhamu kwa kuomba ruhusa ya matatizo ya kifamilia kwa kusema anauguliwa na mzazi wake, lakini akaonekana kwao akifanya shughuli tofauti na ombi lake la ruhusa. Na nukuu, unajua ishu ya Morrison ni ya kinidhamu ambapo aliomba ruhusa ya kwenda kumuuguza mzazi wake na kupewa siku 7, lakini jambo la ajabu ni kuwa zilivuja video akiwa na mzazi huyo akionekana mwenye afya katika kipindi ambacho Yanga ilikuwa inamhitaji. Hili limewakwaza mabosi ambao wanaendelea na vikao vya kufanya maamuzi huku kukiwa na uwezekano wa kuvunjiwa mkataba, lakini kuna ugumu kwani tunaenda kwenye mashindano ya kombe la shirikisho Afrika, hivyo wanafikiria kumpa onyo kubwa la mwisho, ilisema chanzo hicho. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuhusiana na ishu hiyo. Kuhusiana na ishu ya Morrison kutoonekana uwanjani kwa muda mrefu, hii ni kutokana na masuala ya kiofisi ambayo kwa sasa mimi siwezi kuyaingilia kwa kuwa yapo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na hivi karibuni tutatoa taarifa rasmi.